Kwa siku nyingine akizungumza mwingine maneno tayari tushazungumza. Hii nukta kuwa bid'a ni mbaya kuliko maasiya. Mimi sitanukuu maneno ya Sheikh Rabi'. Mwanzo nitanukuu maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Ad-Da wad-Dawa, chajulikana kama Al-Jawab al-Kafi liman sa'ala 'an ad-dawa ash-shafi, cha al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakr Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala, katika ukurasa wa 355 katika chapa hii ambayo ninao mimi. Tayeb. Asema baada ya kueleza katika uovu wa bid'a, kisha akanukuu na kusema kama qala ba'dhu salaf albid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah, bid'a yapendeza zaidi kwa Iblis kuliko ma'siyah. Lianna al-ma'siyata yutabu minha, kwa sababu ma'siya mtu huenda akatubia kutokana na madhambi anayofanya, yajua ni madhambi. Walbid'ata la yutabu minha, ama bid'a mtu mara nyingi fil ghalib hatubii kwa sababu aona kile anachokifanya ni dini. Asema waqala Iblis, na Iblis akasema ahlaktu bani adama bidhunub, nimewaangamiza wanadamu kwa madhambi ya shahwa. Wa ahlakuni bilistighfar wa bila ilaha illa Allah, lakini wao wakaniangamiza mimi kwa kuleta istighfar na kukithirisha kuleta la ilaha illa Allah, ikawa siwapati vizuri. Falamma raaitu dhalika bathathtu fihim alahwa, nilipoona hivyo nikaeneza kwa wao bid'a. Fahum yudhnibuna wala yatubun, kwa wafanya dhambi lakini hawatubii. Wewe angalia mtu apiga maulidi leo, kesho maulidi, kesho kutwa maulidi, yeye ana dini, hajui kama kusanya madhambi tena bid'a tena tena bid'a, wala yatubun liannahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, kwa sababu wao wadhania kile wanachokifanya ni kitu kizuri, wafanya jambo jema. Kisha akasema al-Imam Ibn Qayyim, wa ma'lumun anna al-mudhniba inma dararuhu ala nafsihi, yajulikana kuwa anayefanya madhambi madhara yake yarudi kwa nafsi yake, na yale madhambi ambayo hayaenei kwa wengine. Wa amma al-mubtadi'u fadararuhu ala an-naw', ay dararuhu mutaaddi, ama mtu wa bid'a madhara yake yafika kwa wengine wanaomuiga na kumfuata. Wa fitnatu al-mubtadi' fi asli ad-din, na fitna ya mzushi iko katika msingi wa dini. Wa fitnatul mudhnib fi shahwa, ama fitna ya mtu mwenye dhambi ni katika shahwa, huyu wagusa dini. Kisha akaanza kueleza tofauti ya bid'a au mubtadi' na asi. Qala wal mubtadi'u qad qa'ada lin-nasi ala sirati llahi al-mustaqim yasudduhum anhu, mubtadi' amekaa katika njia ya Allah iliyonyoka, azuia watu wasifuate ile njia iliyonyoka. Kama huyu sasa apoteza watu. Walmudhnibu laysa kadhalika, lakini mwenye kufanya dhambi afanyi hivyo, dhambi ni dhambi yake yeye mwenyewe. Walmubtadi'u qadihun fi awsafi ar-rabbi wa kamalihi, na wazushi haswa katika jambo la asma wa sifat, watia dosari sifa za Allah na ukamilifu wake. Walmudhnibu laysa kadhalika, lakini mtu wa maasi hayuko hivyo. Aweza kuwa mtu ni mtu wa maasi lakini aamini sifa za Allah na majina yake. Walmubtadi'u munaqidun lima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, mubtadi' ni mwenye kuyachangua yale aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal asi laysa kadhalika, na asi hajafanya hivyo, usafanya maasi na iwajua kama dhambi. Ama hawa mpinzani, mpaka yule mmoja wao akasema nini? Hata ingekuja nas ikasema la tahtafilu bil maulid lahtafalna wa khalafna an-nas, tungesherehekea hivyo hivyo na tutaikhalifu nasi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si mmoja asema hivyo wazi wazi. Walmubtadi'u yaqta'u 'ala an-nasi tariqa al-akhirah, mubtadi' awakatia watu njia ya kuelekea akhirah. Wal'asi bati'u as-sayri bisababi dhunubihi, ama yule asi Atembea taratibu katika kuelekea akhira kwake, ana madhambi mengi yamzuia yeye kwenda haraka, lakini hajafika kuwazuia watu katika nini, njia ya kuelekea akhira. Sasa huku mwisho akasema hawa madkhaliyun hawa ni more radical, ha? Kushinda mawahabi, mpaka hawa mawahabi pia hawakubaliani na hao, hawakufurisha. So sio sema hivi, hawakufurisha. Sasa katika nukta hii mimi nitatumia kitabu cha Imam Muhammad bin Abdul Wahhab mwenyewe rahimahullah, alafu sharh ni katika kizazi chake Sheikh Saleh Ali Sheikh, Sharh Fadl al-Islam. Fadl al-Islam ni kitabu cha Imam al-Mujaddid rahimahullah, anayesherehesha ni mmoja katika sijui niite vitukuu kwa yani katika kizazi cha Muhammad Abdul Wahhab, sababu ukisikia yote itwa fulan Ali Sheikh, maana yake nasaba yake rejea kwa nani? Kwa Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala. Katika hii kitabu Fadl al-Islam namalizia, kuna mlango wa Imam al-Mujaddid, sikiliza vizuri asema nini? Babu ma jaa anna al-bid'ata ashaddu min al-kaba'ir, kuwa bid'a ni mbaya zaidi kuliko madhambi makubwa. Sheikh Saleh Ali Sheikh katika taaliqi yake akasema, wa qulna inna al-bid'a ashad min al-kaba'ir li asbab, tumesema kuwa bid'a ni mbaya zaidi kuliko madhambi makubwa kwa sababu tuna sababu zetu. Asababu al-awwal anna al-bid'ata yaf'aluha sahibuha taqarruban wa yadhunnu annaha ta'a, wa amma al-kaba'ir fayaf'aluha ma'a i'tiqadi adh-dhanb. Bid'a yule mwenye kuifanya aifanya ajikaribisha nayo kwa Allah akidhania kuwa ni taa. Ama anayefanya dhambi katika madhambi makubwa, basi aifanye ile dhambi pamoja na kuitakidi kuwa nini? Ni kosa, ni dhambi, ajua kuwa ni dhambi. Asababu thani, tutoa sababu sita hapa. Sababu ya pili, anna fiha ziyada wa idafa fi din, katika bid'a kuna ziada, kuongeza jambo katika dini. Wa ziyadatu a'zamu min al-mukhalafa, na kuongeza jambo katika dini ni kubaya zaidi kuliko mtu kukhalifu, kuliko mtu kufanya maasi. Kwa sababu katika maasi hajaongeza wala hajapunguza chochote katika dini, lakini mubtadi' aongeza jambo katika dini. Asababu thalith qala babu albid'i ashubuhat, mlango wa bid'a uko katika shubuhat, hoja tata. Wa babu alkabair ashahawat, ama mlango wa madhambi makubwa uko katika nini? Shahwa. Washubuhatu aqwa wa aktharu thabatan fi an-nafsi min ash-shahawat, na shubuhat zakaa zaidi katika nafsi ya mwanadamu kuliko shahawat. Shahwa aweza kuwa kwa mfano kijana ana shahwa zimemzidi, akiwa mtu mzima kuisha mambo, ashapita mipaka, ashapita wakati wake, yaweza kuondoka. Na kadhalika akipewa mawaidha aweza kurudi nyuma akawacha yale madhambi anayofanya kwa shahwa. Lakini shubha utapata tabu wewe kuwakinaisha watu wa maulidi wakafahamu kuwa ndani ya ile maulidi kuna shirki haswa ndani yake. Kaya ni maneno anayozungumza, wakatawassal kupitia maiti pale ndani, wakasema maneno ambayo ni wakasifu wanadamu kwa maneno ambayo wanaosifiwa nao ni Allah subhanahu wa ta'ala, kama katika Burda wa hakadha. Lakini atang'ang'ana pale pale, sababu maradhi ya shubuhat ni mabaya sana, yakita katika nafsi ya mtu. Asababu rabi' almubtadi'u yahaju an bid'atihi, mtu wa bid'a atetea bid'a yake. Wal asi la yujadilu fima fa'ala in lam yakun mustahillan, ama asi hatetee yale maasi yake ila akiwa yuhalalisha, lakini huwa hatetei. Akiambiwa bwana kuiba haifai, ni kweli bwana, tuombee Mungu bwana, ni mtihani huu, wengine wako hivi, lakini wajua kosa. Mubtadi' ukimwambia hii ni bid'a ateta kweli kweli, hapo hataki kukubali. Asababu alkhamis ithmu albid'ati yatajawazu sahibaha, madhambi ya bid'a yaenda zaidi ya yule aliyefanya.
Bimaana yafika kwa watu wengine. Li'annahu sanna sunnatan sayyi'a fayatihi ithmu fa'iliha, kwa sababu ameweka njia mbovu katika dini, kwa hivyo yamjia yeye madhambi ya yule atakayefanya ile bid'a. Wa sahibu al-kabirati la yata'addahu ithmuhu fil ghalibi, ama mwenye kufanya dhambi katika madhambi makubwa, huyu dhambi ile haitapita zaidi ya yeye tu aliyefanya yale madhambi, basi mara nyingi ni hivyo. Asababu sadis, قد أمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتل طائفة من المبتدعة كالخوارج. Mtume صلى الله عليه وسلم ameamrisha kuwaua haswa kikundi katika watu wa bid'a kama nani? Khawarij. Wa amma ashabu al-kaba'iri falam yura fihim mithla hadha al-hukm, ama wale wanaofanya madhambi makubwa haikuonekana kwa wao mfano wa hukumu kama hii, lianna halahum qad yasilu ila al-qatl haddan wa qad la yasil, sababu hali ya mtu anayefanya madhambi yawezekana ikafikia katika kuuawa kwa hadi, kama akiua kwa mfano atauawa na mfano wake, na yawezekana isifike katika hali kama hiyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kwa maneno makali sana dhidi ya nini? Dhidi ya Khawarij ambao ni mubtadi'a, mpaka akasema la in adraktum la aqtulannahum qatla Ad, tawaangamiza kama walivyoangamizwa Ad. Kisha akamalizia akasema wal maqsud, hapa nataka nifahamike, anna jins al bid'a ashad min jinsi al kaba'ir, jinsi ya bid'a ni zaidi kuliko jinsi ya madhambi makubwa. Walakin hunaka bid'un, kuna bid'a zingine, na baadhi al kaba'ir ashad minha, kuna bid'a zingine baadhi ya madhambi makubwa ni zaidi. Nikitoa mfano, kwa mfano dua ya kuomba kwa pamoja ni bid'a baada ya swala, lakini je, tuweze kuifananisha na kuua? Hatuwezi kuifananisha na hivyo. Kwa hiyo hizi bid'a pia ziko katika nini? Katika daraja. Fashurbul khamri wa qatlu nafsi ashaddu min kathirin min albid'a, falbid'u darajat minha ma huwa saghir wa minha mughalladha wa minha kufriya. Lakini tuiangalie hii bid'a ya maulidi iko wapi? Iko kwenye bid'a ambayo ndani yake mna shirki, kuna maneno ya kishirikina mle ndani. Kwa ni bid'a kubwa mbaya, inaweza kumpelekea mtu kwenye kufru, iyadhan billah. Kwa mtu achunge sana, na wala usishtuke na maneno tunayozungumza, nenda kasome, utaelewa haya tunayosema kuwa ni ya kweli.